Mpenzi mtazamaji wa MustLead TV, karibu katika kipindi chako pendwa kabisa cha lugha za kigeni, ambapo leo moja kwa moja hapa ninaye mgeni si mwingine, lakini kwa utambulisho huu tu utakuwa kidogo umepata idea kujua nipo na nani. Bonjour.
Bonjour, comment ça va madame?
Comment ça va?
Je suis bien.
Ah, tuishie hapo hapo.
Ah, ndio.
Na moja kwa moja umeshajua leo nipo na nani katika kipindi chetu cha lugha za kigeni. Ni mwalimu huyu kutokea MustLead School inapatikana huku barabara ya Msata Bagamoyo. Mwalimu, karibu.
Asante sana.
Maanake pale tumeanza na lugha ile tumewachanganya kidogo.
Ndio.
Pengine mtu atakuwa anajiuliza bonjour maanake nini?
Bonjour ni salamu ya asubuhi. Kwa muda mwingine kama mmeonana na mtu kwa mara ya kwanza, unamsalimia kwa salamu ya bonjour.
Aha, jamani nimeshapata kujua, umeshaambiwa bonjour ni salamu ya asubuhi, au kama umekutana kwa mtu kwa mara ya kwanza unaruhusiwa kumwamkia kumwambia bonjour.
Ah, ndio.
Hata ikiwa mchana mwalimu.
Kama hamjaonana kabisa, ni mara ghafla tu mmekutana naye, unaweza kumsalimia bonjour.
Kwa hiyo unaweza kuweka sawa tuseme ni salamu ya mwanzo kama mtu ndio umekutana naye kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Haya mwalimu, tuendelee, tuachane kwanza, tuweke kidogo lugha pembeni hiyo bonjour, tusiwachanganye, tusizidi kuwavuruga.
Ndio.
Moja kwa moja mwalimu, nitaka kujua hivi lugha hii umesomea? Yaani baada ya kumaliza kusoma ulisema kabisa yani hapa ndo nimeshamaliza kusoma, nenda zangu chuo kusomea ualimu, na moja kwa moja ninaenda kubezi na kitu fulani. Yaani moja kwa moja ninaenda kubezi na somo la Kifaransa, sihangaiki na masomo mengine, au ilikuwaje kuwaje?
Ndiyo, kwa sababu hii lugha, kabla ya kuipenda lugha, mimi nilikuwa mshabiki sana wa timu ya taifa Ufaransa nikiwa mdogo. Nakumbuka mwaka 98 Ufaransa ilichukua kombe la dunia. Sasa katika pitapita zangu nikawasikia watu wanaongea Kifaransa, kumbe wale walikuwa Wakongomani nilipokuwa nyumbani Tabora. Wale Wakongomani niliwapenda jinsi walivyokuwa wanatamka hiyo lugha. Muda mwingine nikisikiliza mpira, nasikiliza mpira kwa lugha ya Kifaransa ambazo zilikuwa zinatangazwa kwenye nchi ambazo zilitawaliwa na Wafaransa. Hapo hapo nilipenda lugha ya Kifaransa. Na wanasema Mungu si Asumani, nimechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza Milambo mwaka 2000, nikakuta hiyo lugha inafundishwa kutoka kidato cha kwanza hadi cha sita. Ina maana endapo ukifaulu kidato cha nne unaendelea na elimu ya kidato cha tano na sita, unaendelea na Kifaransa kama ulikuwa unapendelea somo hilo na umelifaulu vizuri. Vivyo hivyo chuo kikuu nikasoma masomo ya lugha, na hadi sasa hivi mimi ni mwanalugha ambaye naweza nikasema nimemaster lugha tatu: Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa. Hizi ni lugha za kimataifa.
Kweli ni lugha za kimataifa kama hivyo unavyosema, ni lugha tatu umeweza kuwa nazo ambayo ni Kiswahili, Kifaransa na Kiingereza. Lakini katika hizo lugha tatu tunajua hiyo moja ni lugha mama, Kiswahili. Sasa kati ya Kiingereza na Kifaransa, ipi ambayo yani unaipenda?
Ndio.
Yani ukiachana, usije ukasema Kifaransa kwa kuwa unafundisha, ipi ambayo yani unaipenda? Hata ukikutana naye mtu ni moja kwa moja kuweza kufanya naye mawasiliano.
Kifaransa nakipenda mno, nakipenda sana.
Kwa hiyo mtu kukutana naye moja kwa moja wewe ni Kifaransa.
Inategemea kama sio mjuzi, naweza nikatamani kumfundisha, na kama anafahamu Kifaransa nitasalimiana naye kwa lugha ya Kifaransa, lakini Kifaransa pia nakipenda sana. Ndio.
Mi najua kama ni mwalimu unatoa elimu hiyo ya Kifaransa katika shule ya MustLead.
Ndio.
Ni changamoto gani ambayo unakutana nayo katika kutoa hiyo elimu kwa wanafunzi wako?
Lugha kama lugha ina misingi yake ya kujifunza. Kwa hiyo nimekutana na wanafunzi ambao wametoka kwenye lugha zao za kimakabila, wengine wanaelewa Kiswahili na Kiingereza. Sasa kumtoa kumleta katika lugha nyingine inakuwa ni ngumu kidogo, hasa hasa kuzishika zile irabu za Kifaransa na kujitofautisha na lugha zingine. Lakini nashukuru wamepokea kwa urahisi na kwa furaha mno, wanatamani kujua lugha hii.
Na kuwafundisha huko unafundisha kuanzia nursery mpaka sekondari au ni nursery na primary?
Katika shule hii nafundisha kuanzia darasa la tatu hadi sekondari.
Kwa hiyo kuanzia darasa la 3 mpaka form 4.
Ndio.
Tunajua popote kwenye changamoto mafanikio yanakuwepo. Ni mafanikio gani umeyapata tangia uanze kutoa hiyo elimu ya lugha ya Kifaransa katika shule hii ya MustLead?
Mafanikio niliyopata nashukuru. Kwanza nimeona watoto wana mwitikio mkubwa. Watoto wanaweza kujifunza lugha hii na kuweza kuzungumza ndani ya muda sio muda mrefu kihivyo. Unajua watoto wana upeo mkubwa sana wa kumaster kitu. Lakini nashukuru hapakuwa na changamoto kubwa, wengi wamenipa ushirikiano na wengi wanataka kufahamu lugha hii.
Na katika swala zima la ufaulu wa lugha hii, ufaulu umekajekaje hapa?
Ufaulu, tunaposema ufaulu, ufaulu ni mzuri. Pia ufaulu, unapopelekea ufaulu katika lugha ya Kifaransa katika shule hii, pia naangalia namba ama idadi ya watoto ambao wanaweza kuzungumza lugha ya Kifaransa kwa mawasiliano, wakaelewana na jamii ambayo inazungumza Kifaransa. Hata mimi mwenyewe nikafurahi. Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia hivyo katika mawasiliano unaona kweli wanafunzi wako wanaweza kupractice vizuri, yani ukiachana na mbali kwamba sasa hivi tupo darasani na ni muda wa somo la Kifaransa. Tunajua pale lazima atakuwa ni lugha inaongelewa ni Kifaransa kwa kuwa hapo darasani. Je, wakitoka pale nje ya darasa, una uhakika kama wanakuwa wanaweza kupractice vizuri wenyewe kwa wenyewe?
Swali zuri sana, kwa sababu tunapopima ukubwa wa kuenea kwa lugha tunapima watumiaji. Zamani nilikuwa na idadi ndogo ya watumiaji wa lugha ya Kifaransa katika shule hii, lakini siku zinavyoongezeka napata idadi kubwa ya watumiaji katika lugha hii, katika shule hii. Na sio tu katika shule hii, hata wanajamii wa MustLead wanayozunguka MustLead na Bagamoyo na Msata na Chalinze na ukanda wa pwani huu, tumewapata wateja wengine wazazi wanakuja kujifunza Kifaransa kwa sababu baadhi yao ni wafanyakazi, wengine wanashughulika katika shughuli za ulinzi. Namaanisha ulinzi, ina maana kwa mfano jeshi letu la ulinzi wa nchi JWTZ, baadhi wanaenda kulinda amani katika nchi za zinazoongea Kifaransa. Hivyo basi wao wanajumuika na mimi, wanapata maneno mawili matatu na wafundisha, inakuwa rahisi kwao kuweza kufika kule na kuweza kuwasiliana na jamii husika.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa ukiachana na darasa ambalo unatoa kuanzia darasa la 3 mpaka form 4, una darasa nje la hapo ya watu wa nje ambao wanaweza kujiunga na wenyewe wakaweza kupata ujuzi wa hiyo lugha ya Kifaransa?
Swadakta kabisa. Sasa hivi tunao wanaotaka kujifunza Kiingereza, Kifaransa, tofauti na hawa nilionao kama wanafunzi ni watu ambao wanatoka katika eneo hili na wengine wanatoka mbali tu, ni watu wa ukanda wa pwani ambao wana ajira zao, wana shughuli zao binafsi, ila wanataka wafahamu lugha ya Kifaransa.
Haya jamani, wapenzi watazamaji, hiyo ni fursa. Kama upo tayari kujifunza lugha ya Kifaransa, mwalimu hapa ameelezea vizuri kabisa. Amesema kuwa lipo darasa kwa mtu ambaye yupo tayari kutaka kujua lugha ya Kifaransa. Sasa mwalimu atakupataje pataje mtu ambaye yupo tayari?
Namba ya shule ama namba ya ofisi ambayo unaweza ukanipata kwa urahisi ni 0753 211 111. Narudia 0753 211 111.
Jamani, namba ndio hiyo. Kama upo tayari kujifunza lugha ya Kifaransa, upo tayari kuongeza lugha nyingine, maana siku hizi tunajua mambo ni mengi, tunatembea katika mataifa mbalimbali. Namba tayari mwalimu kashaweza kuitaja kwa ajili ya kuja kujipatia huduma yako ya kujua lugha ya Kifaransa. Mwalimu, kwa kuwa tulianza na salamu kidogo, ningeomba uage kwa salamu ile ile tulioanza, yani kwa lugha ile ile tulioanza nayo.
Na vizuri sana. Kwa Kifaransa unapoaga unasema merci beaucoup, yani asante sana.
Na mimi naitikiaje?
Merci.
Na mimi naitikia merci.
Oui, oui.
Mpenzi mtazamaji wa MustLead TV, kama inavyojulikana kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na mwisho wetu ndio huu ambapo tumeona kabisa mtaalamu huyu wa lugha za Kifaransa ameweza kutupa darasa dogo tu kuhusiana na lugha na jinsi gani unaweza kumpata ili uweze kujifunza hiyo lugha ya Kifaransa. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Fatma Sharifu.